Hii ni taarifa ya habari kutoka shirika la utangazaji Zanzibar, ikiwa leo ni Jumanne ya tarehe 19 mwezi wa kwanza 2020. Habari yako mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar. Msomaji Amina Omar sambamba na mkalimani Abdullah Omar. Tutakuwa na habari za hapa nyumbani, kimataifa, biashara na uchumi pamoja na michezo na burudani. Kwanza ni habari kwa ufupi. Wasimamizi wa idara ya watu wenye ulemavu wamehimizwa kutoa elimu kwa jamii juu ya watu wenye ulemavu ili kupatiwa haki zao kama watu wengine. Kutokuwepo kwa eneo maalumu la kutupia taka katika eneo la Daraja Bovu Msikiti Ngamia kumesababisha wananchi kuendelea kutupa taka katika maeneo yasiyo rasmi. Kimataifa, mahakama ya katiba ya Jamhuri ya Afrika ya Kati imemthibitisha ushindi wa Rais Faustin kwenye uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 27 Disemba mwaka uliopita. ZURA imesimamisha ujenzi wa kituo cha mafuta Fuoni Kibonde Mzungu, nyumba ya duara. Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharifu Hamadi amewahimiza wasimamizi wa idara ya watu wenye ulemavu kuendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya watu wenye ulemavu ili kupatiwa haki zao kama watu wengine. Tupate taarifa ifuatayo.
Akizungumza baada ya kufanya ziara katika idara ya watu wenye ulemavu, amesema watu wenye ulemavu wanapaswa kuthaminiwa kama binadamu wengine, hivyo hakuna sababu ya kuwabagua, kwani na wao wana mchango mkubwa katika taifa.
Kama binadamu wengine. Kwa mlemavu haukondolei haki zako za kibinadamu. Haki zote ambazo mtu mwingine anazipata, mlemavu anatakiwa naze ni haki yake azipate. Na mlemavu si mtu wa kubaguliwa.
Mkurugenzi idara ya watu wenye ulemavu Abeda Rashid Abdallah ameiomba serikali kuwasaidia kufikia malengo yao, ikiwemo kuanzishwa vituo vya kujiendeleza hasa katika swala la ushoni ili kujikwamua na hali ngumu za maisha.
Watu wenye ulemavu tumeona ipo haja kujenga vituo vya ufundi katika mikoa. Tulianza kipindi kile mwaka jana kuzungumza na Mheshimiwa Ayubu, tukaambia kwamba at least tupate nafasi iwekwe vocational training center kwa ajili ya watu walemavu. Tukaelezea nia yetu kwamba at least iwepo sehemu ya tailoring, carpentry, watu wa mkoa ule ule ndio waweze kupata yale mafunzo. Tutaanza kuwainua kiuchumi. Tunapata kesi mbalimbali, mwanangu anataka kuoa, sijui mwanangu anataka nini, tunamwambia mama basi ngojea, nataka nipe ajira. Ukiangalia elimu yenyewe ndio hivyo. Kwa hiyo mtu anashikilia umpe ajira, lakini huku anakuambia na kuoa utanisaidia vipi? Kwa hiyo tunahisi kwamba tuwasaidie katika masuala yao kiuchumi.
Mapema Maalim Seif amefanya ziara katika mamlaka ya usimamizi wa mazingira Maruhubi na kuiagiza mamlaka hiyo kushirikiana na mamlaka ya udhibiti wa viwango kutafuta njia mbadala ya kuangamiza taka za hospitali pamoja na vifaa chakavu ili kuhifadhi mazingira.
Lakini vizuri zaidi watu wa Zanzibar Bureau of Standards were very strict on this na weke viwango ambavyo kwa kweli enforceable kabisa, wazi wazi kabisa. Kwa hivyo hilo ni swala moja ambalo tutachukua sisi tuone kwamba tunashirikiaje vipi na taasisi nyingine katika nchi ili kuona kwamba tuna jaribu ku reduce amount of e-waste inayoingia katika nchi.
Akiwasilisha taarifa za mamlaka ya usimamizi wa mazingira, mkurugenzi Sheikh Mjaja Juma amesema licha ya mafanikio aliyoyapata, lakini kuna tatizo la kuhatarishiwa maisha kwa askari wanaosimamia rasilimali zisizorejesheka, hivyo ameiomba serikali kulitafutia ufumbuzi tatizo hilo.
Iliyopo swala la maliasili zisizorejesheka. Zanzibar tuna kama ni changamoto ya kimazingira hii, tunakabiliwa na swala hili la maliasili zisizorejesheka.
Na lile ni wimbi ambalo limeongezeka. Sisi tuna kikosi cha doria, lakini wakati mwingine kinapigwa na watu, gari zetu zinapigwa, na kwa sababu watu wamejizatiti sana kuweza kupambana huko mitaani, wana mapauro, wana zana zile za nyingine za kijadi, lakini tunalichukua hivyo hivyo katika pamoja, tutashirikiana na jeshi la polisi.
Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZBC.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Mudrick Soraga amewaagiza waajiri wa sekta binafsi kutekeleza agizo la kuwarudisha kazini wafanyakazi wao kutokana na kuimarika sekta ya utalii nchini. Tupate taarifa ifuatayo.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, waziri huyo amesema kwa sasa hakuna kikwazo chochote kwa waajiri kuendelea kutoa likizo bila malipo kwa wafanyakazi hao kutokana na kumalizika janga la COVID-19 na shughuli zote kurudi kama awali. Ameeleza kuwa ni vyema kwa waajiri kuzingatia kuongeza muda wa mikataba kwa wafanyakazi wao ambao iliathirika kwa likizo bila malipo na kujadiliana hali ya biashara ilivyo na changamoto zake, ambayo watashirikiana vyama husika vya wafanyakazi kwa ajili ya kuleta ufanisi na usawa kwa pande zote.
Wizara imelitathmini hili jambo kwa kina na imeona kuwa hakuna uhalali tena wa hoteli hizi kuendelea kutoa extension za likizo bila malipo. Madam hali imezidi inaboreka na inazidi kuboreka, hatuwezi tena tukasumia sababu ya janga la corona kama ndio kisingizio cha watu kutokurejea kazini. Hivyo basi, ni matarajio yetu kama serikali kuwa wafanyakazi wote watarudi kazini na kuanza kazi ndani ya mwezi Januari hii 2021.
Aidha, amefahamisha kuwa serikali haitasita kuwachukulia hatua wale wote watakaokwenda kinyume na sheria za nchi na maelekezo ya serikali. Nikiripoti Asma Naim, ZBC.
Jumla ya ajali 26 zimeripotiwa kwa mwezi wa 12 mwaka 2020, ambapo wilaya ya Kusini ikiongoza kuwa na idadi kubwa ya ajali. Tupate taarifa ifuatayo.
Wilaya ya Kusini Unguja zimeripotiwa kuwa na ajali nyingi, kulikuwa kuna ajali 6 ukilinganisha na wilaya nyingine. Ikifuata na wilaya ya Kaskazini B ilikuwa kuna ajali 5.
Mtakwimu kutoka kitengo cha takwimu za makosa ya jinai, madai na jinsia, afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Asha Musa Mahfudh, akiwasilisha takwimu za makosa na ajali barabarani, amesema takwimu hizo zimeongezeka ukilinganisha na mwezi wa 11 mwaka 2020 ambapo ajali zilizoripotiwa zilikuwa 21.
Jumla waathirika Novemba 20 ni 44, Disemba 2020 34, wamepunguka waathirika 10. Waliofariki Novemba ni 17, Disemba ni 20, wameongezeka waathirika 3. Waliojeruhiwa Novemba ni 27, Disemba ni 14, wamepunguka waathirika 13.
Koplo Ali Abdullah Ali kutoka kikosi cha usalama barabarani makao makuu ya polisi Zanzibar amesema kikosi hicho kwa mwaka 2021 kinakusudia kushirikiana na mamlaka ya usafiri barabarani kuongeza ukaguzi ili kupunguza uzembe ambao unasababisha kuongezeka kwa makosa na ajali za barabarani.
Lengo la operesheni huu ni nini? Kwanza, kuyaondoa magari mabovu yote ambayo yanatembea barabarani kwanza, lakini vile vile kuwakumbusha wale wamiliki wa hayo magari kuwa kuna ulazima wa kuwafanyia marekebisho magari yao kwa yale makosa ambayo yameonekana yanaweza kurekebishika. Manake katika ukaguzi huu kama gari litaonekana kuwa hili halifai, manake bado mamlaka ya usafiri na usalama barabarani wana nafasi kwa mujibu wa sheria kuliondoa barabarani hilo gari.
Kutoka afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.
Kamati ya Uchumi na Fedha ya Baraza la Wawakilishi imeshauri mamlaka ya uwekezaji na vitega uchumi Zanzibar kuweka miundombinu imara katika maeneo ya uwekezaji ili kurahisisha shughuli za uwekezaji ili kukuza maendeleo. Tupate taarifa ifuatayo.
Mwenyekiti wa Kamati ya Uchumi na Fedha ya Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, ametoa ushauri huo katika kikao cha watendaji wakuu wa ofisi hiyo. Amesema hatua hiyo itasaidia kuondoa malalamiko yanayotolewa na wawekezaji.
Wakati ZIPA ilikuwa inatakiwa Jizatiti kwamba inaweka maeneo huru kama yale, lakini inatengeneza miundombinu ya barabara, inaweka mpaka na maji kabisa, ili sasa kumfanya mwekezaji yeye akija aekeze moja kwa moja.
Mkurugenzi rasilimali watu na fedha wa Mamlaka ya Uwekezaji na Vitega Uchumi Vuai Yahya Lada amesema licha ya suala la miundombinu kuwa ni jukumu la serikali, lakini ZIPA imekuwa ikishirikiana na wawekezaji ili kuondoa changamoto hiyo. Amesema kuwa hadi kufikia Disemba 31 ya mwaka uliopita, ZIPA ina jumla ya miradi 760 ambayo mingi yao imewekezwa katika sekta ya utalii ambayo imeweza kutoa ajira 50,000.
Jumla ya mtaji usiopunguka bilioni 7 ya makisio zimewekezwa, na katika miradi hiyo iliyowekezwa imeweza kutoa ajira zisizopunguka 50,000 moja kwa moja, japokuwa kuna ajira nyingi ambazo ziko indirect kupitia miradi hiyo.
Nikiripoti ni Maimuna Said wa ZBC.
Tukielekea Pemba, wananchi kisiwani Pemba wametakiwa kufuata taratibu na sheria za upatikanaji wa mchanga ili kuepusha uharibifu wa mazingira na kuipatia serikali mapato. Tupate taarifa ifuatayo.
Hayo yamesemwa na Kaimu Afisa Mdhamini Wizara ya Maji, Nishati na Madini, ambaye pia afisa mdhamini Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Juma Bakari Alawi, mara baada ya kufanya ziara katika kijiji cha Pembeni Miburani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, ili kujiridhisha na utaratibu uliofuatwa katika kukusanya mchanga uliookotwa kutoka mashambani baada ya mvua kubwa zilizonyesha. Amesema ni lazima kila mwananchi kufuata sheria ili aweze kumiliki mchanga kihalali na kuutumia kama inavyostahiki.
Kwa hiyo tunasema sisi kwamba wananchi hawa wanahitaji kupewa mitaratibu na miongozo, na ofisi zetu ziko wazi kwa hili. Wananchi wote waje ofisini kwetu, na sio pengine hata kama kuja, lakini na sisi tunaweza tukawafuata popote walipo kulingana na maeneo tofauti tofauti.
Nao kwa upande wa wananchi waliokusanya mchanga huo wamesema wameutoa mashambani kwa lengo la kusafisha mashamba hayo ili kuyaweka katika hali nzuri na itakayowezesha kuendeleza shughuli zao za kilimo.
Bila kuutoa mchanga huu tusingepata huduma nyingine ya kulima baadaye. Kwa hiyo ingekuwa mashambani yamekufa moja kwa moja.
Sasa haona nde hakokoe kwa niaba ya mwenye shamba kwenda kunaambia mazao yangu hayatakuwa Kwa hivyo ndio upunguze mchanga.
Barabara.
Naye Sahir Saidi Ali, mkuu wa idara ya nishati na mazingira, amesema serikali haijakataza wakulima kutoa mchanga mashambani ili kuendelea na kilimo, lakini wanapaswa kutoa taarifa kwa mamlaka husika pamoja na kukata kibali cha kufanya shughuli hiyo kwa utaratibu uliopangwa.
Baada ya kujaza fomu na kulipa benki, akija mtu tukishagundua kwamba hana matatizo, tunampa kibali, anakwenda kuchota kulingana na kile ambacho kwamba amelipia. Tunawahadharisha wananchi kwa kweli, hatuna nia ya kuwasumbua au tuseme kuwanyima huduma, isipokuwa zile taratibu inabidi zifuatwe.
Nikiripoti.
Kikosi cha kuzuia magendo KMKM kimefanikiwa kukamata gari yenye polo mbili zinazosadikiwa kuwa na majani makavu aina ya bangi yaliyokuwa yakiingizwa nchini kupitia bandari bubu kutokea Dar es Salaam. Tupate taarifa ifuatayo.
Akizungumza mara baada ya kukamatwa kwa gari hiyo, mkuu wa doria wa kikosi cha KMKM CDR Hussein Ali Makame amesema wamefanikiwa kukamata gari hiyo Petrasi wilaya Magharibi A ikiwa na polo mbili za majani makavu yanayosadikiwa kuwa ni bangi yaliyoshushwa na boti kupitia bandari hiyo. Amefahamisha kuwa wamepata taarifa kupitia raia wema na kuweka mitego katika maeneo hayo na kufanikiwa kuikamata gari ikiwa tayari imeshapakia polo hizo na chombo kilichoshusha mzigo huo kufanikiwa kukimbia, kikisadikiwa kuwa na polo nyingine za majani hayo.
Baada kwa kupata zile taarifa kwamba mzigo unakaribia kufika, watu wetu wakasogea, ambapo ile tayari wanaanza kushusha, na baada tu ile kufika ile eneo la karibu ya bandari bubu tu kama ninavyokuambia, wakajulishwa wale wahusika kwamba kuna tayari watu wanakuja na hii gari ilikuwepo tayari imeshaanza kupakia mapolo yalokuwemo, lakini kwa bahati kile chombo sasa, baada ya kupata taarifa watu wakakirudisha nyuma, kikatoka mbio, askari wetu wale wakawahi kuidhibiti hii gari.
Kaimu mkuu wa wilaya Magharibi A Hamida Musa Khamis amekipongeza kikosi cha KMKM kwa kuimarisha ulinzi katika maeneo ya bahari na kuwaomba wananchi kuendelea kutoa taarifa pale wanapogundua watu wanaoingiza vitu nchini kwa njia za bandari zisizo rasmi.
Lakini tuone kwamba hili ni jambo kubwa. Lakini wangapi wanahusika na mnyororo huu?
Wa uingizaji, usambazaji na utumiaji. Maanake serikali ina jukumu la kupambana na wote hao, waingizaji, wasambazaji na watumiaji wa dawa za kulevya. Lakini mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwashukuru wale ambao wanatoa taarifa kwa vyombo vyetu vya usalama.
Naye mkurugenzi udhibiti na ukamataji wa madawa ya kulevya Zanzibar, Juma Zidi Kheri, amesema jukumu la kudhibiti madawa ya kulevya ni wajibu wa kila mwananchi. Hivyo amepongeza juhudi zinazochukuliwa na kikosi cha KMKM kuhakikisha madawa hayaingizwi kupitia bandari bubu. Nikiripoti mimi ni Isaka Mohamed.
Tukiachana na taarifa hiyo, mwandishi wetu kutoka Dar es Salaam anatueleza kuwa chama cha NCCR Mageuzi kimesema kitashirikiana na wadau mbalimbali katika kupata mwafaka kwa kitaifa kuhusu mambo yanayohusu taifa, ikiwemo kuwashirikisha vijana katika maendeleo.
Kauli hii imetolewa na mkuu wa idara ya uenezi wa mahusiano ya umma chama cha NCCR Mageuzi Edward Julius Simbeye. Amesema uamuzi huu umefikiwa baada ya kufanyika kwa kikao cha tathmini ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kujaza nafasi zilizo wazi ndani ya chama hicho. Amesema kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya chama hicho kilichofanyika Januari 16 mwaka huu jijini Dar es Salaam kimeazimia kuwashirikisha vijana kutokana na umuhimu wa kundi hilo katika maendeleo ya taifa.
B. Mwafaka wa kitaifa katika nyanja zote, wa kijamii, wa kiuchumi, kisiasa, kidiplomasia, nikitaja kwa uchache, upatikane kupitia njia mbalimbali.
Akizungumzia nafasi zilizojazwa, Simbeye amesema halmashauri kuu ya chama hicho kiliwachagua katibu na manaibu katibu mkuu bara na Zanzibar pamoja na wajumbe 6 wa kamati kuu.
Tulijaza nafasi ya naibu katibu mkuu Zanzibar, Amiri Mshindani. Amiri Mshindani alikaimu nafasi hii kwa kipindi cha mwaka mmoja, hivyo katiba haikumruhusu kuendelea kukaimu, na tuliamua kufanya uchaguzi na halmashauri kuu ya taifa ilimchagua Amiri Mshindani kikatiba kuwa naibu katibu mkuu Zanzibar. Tatu, tulijaza nafasi ya naibu katibu mkuu bara na ndugu Anthony Kalistikom alichaguliwa kuwa naibu katibu mkuu bara baada ya nafasi hii kuachwa wazi na aliyekuwa naibu katibu mkuu dada yetu Rehema Sam Kahangwa. Na nne, tulijaza nafasi ya katibu mkuu wa chama.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbondo wa ZBC.
Kuto kuwepo kwa eneo maalum la kutupia taka eneo la Daraja Bovu Msikiti Ngamia kumesababisha wananchi kuendelea kutupa taka katika maeneo yasiyo rasmi. Mwandishi wetu na taarifa ifuatayo.
ZBC imetembelea eneo hilo na kushuhudia kuzagaa kwa taka, hali inayopelekea kuhatarisha afya za wapita njia na wakazi wa eneo hilo. Wakazi wa eneo hilo wakizungumza na ZBC wameliomba Baraza la Manispaa Magharibi A kuwapatia eneo rasmi la kutupia taka ili kuondokana na kuzagaa kwa taka ovyo na kuepusha maradhi ya mlipuko.
Jali inatuasili tena sana, maana pachafu, tunaomba paondolewe. Kipindi cha mvua kama hivyo, watoto mara wanakuta mapempas.
Hii athari itakapotokea hapa, na kati tumeshakatazwa tusitupe taka, maana hii haitamgusa mmoja. Kwanza hapa pana watoto wanacheza, kwa sababu asilimia kubwa kama unakuja mchana jioni, basi watoto hapa ndo uwanja wao mkubwa. Sasa na hii ikinyesha mvua hapa itakuwa ni athari zaidi, kwa sababu watakaoathirika kwanza atakuwa wale watoto wanaokuja kucheza.
Naye kaimu mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi A, Amuri Ali Abdallah, amewataka wananchi kuhifadhi taka zao na baadaye kupita vijana wanaohusika na ukusanyaji wa taka wa kila nyumba kuzipeleka katika eneo husika.
Sasa wale wananchi ambao bado manake hawajawa tayari, naomba tu tushirikiane, kwa sababu hili si la mmoja. Kwa hiyo kama ni jamii, na wao wapate elimu nzuri kwa tatizo la taka kumwaga pasiporuhusika ni makosa. Hata sheria zetu zipo za kumwaga taka ovyo tu zipo. Kwa hiyo tunawataka sana wananchi ili elimu ambazo tunazitoa pamoja kushirikiana na masheha watusaidie sana kutoa elimu pale ambapo tunasafisha basi jaa, basi waeke katika utaratibu mzuri, sisi tutakuja kuzichukua zile taka.
Nikiripoti Fatma Fum, ZBC.
Kujengwa kwa banda jipya la kisasa lenye vyumba vinne vya kusomea, ofisi ya mwalimu na store litaondosha msongamano wa wanafunzi madarasani kutoka wanafunzi 120 kwa darasa moja mpaka wastani wa wanafunzi 45 kwa darasa. Tupate taarifa ifuatayo.
Hayo yamebainika kwenye zoezi la uvunjaji wa banda kongwe la vyumba vinne vya kusomea ambalo halitumiki zaidi ya mwaka mmoja sasa kutokana na uchakavu na ubovu wa skuli ya msingi Kangagani ambalo ujenzi wake unatarajiwa kuanza Februari mwaka huu chini ya usimamizi wa Comfort na Star. Akizungumza na ZBC, mwalimu mkuu wa skuli ya msingi Kangagani Sada Bakari Hamadi amesema kwa sasa analazimika kuwachanganyisha wanafunzi wa madarasa mawili kwa wakati mmoja, hali ambayo mwalimu anashindwa kufanya ukaguzi.
Kabisa kwamba darasa moja linaweza kuwa na watu mpaka 120 na wote wakiwa wamesongomana chini, mwalimu hata ile nafasi ya kupita darasani kuangalia watoto. Tuwategemea kwamba wanafunzi waweze kuingia katika mkondo mmoja. Wanafunzi watakuwa wastani wa wanafunzi 45 kwa darasa ikiwa tutaongeza na banda hili.
Wanakamati wa ujenzi wa skuli hiyo wamekiri kuwepo kwa uhaba madarasa ya kusomea na kwamba kupata mradi huo utajenga mazingira rafiki ya kujifundisha watoto wao sambamba na kupunguza mikondo ya wanafunzi ya kuingia skuli kupata haki yao ya msingi.
Hili jengo litakuwa ni la kisasa ukilinganisha na jengo lililokuwepo. Kwa hivyo hata mazingira ya ufundishaji na upataji wa ile elimu kwa wale wanafunzi utakuwa ni mzuri zaidi kuliko kulinganisha na tunapotoka.
Uwepo wa jengo hili sasa utatusaidia sana katika kuhakikisha tutapunguza mikondo na tunaweza kusoma kwa nafasi ya kutosha sana.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Kojani ambaye ndiye aliyeandikia mradi huo kwa fadhili, Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande amesema banda linalovunjwa halikidhi mahitaji ya utoaji wa huduma ya elimu na kwamba linahatarisha usalama wa wanafunzi.
Ndio maana tunataka tuongeze idadi ya madarasa vyumba vinne hapo ili kusudi kupunguza hilo wimbi la wanafunzi wengi chumba kimoja au hiyo mikondo ya kuja asubuhi, mchana na jioni.
La kisasa la skuli ya msingi Kangagani litajumuisha uwekaji wa fanicha ambapo 70% zitatolewa na mfadhili na 30% zitakuwa za wananchi. Ni Raya Ahmad.
Na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatibu amesema madiwani wanapaswa kufuatilia kwa vitendo kero za wananchi na kuzitafutia ufumbuzi bila ya ubaguzi pamoja na kusimamia utekelezaji wa fedha za miradi ya maendeleo ndani ya wadi. Tupate taarifa ifuatayo.
Mheshimiwa Salama ameyasema hayo alipokuwa akizungumza katika ufunguzi wa mdahalo wa kitaifa kuhusu nafasi na mchango wa viongozi katika kulinda, kuimarisha amani, umoja na kuchochea maendeleo ya wananchi wa Zanzibar kwa madiwani wa mkoa wa Kaskazini Pemba, ulioandaliwa na taasisi ya Mwalimu Nyerere Foundation huko katika ukumbi wa Jamhuri Hall Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Mapato haya yanatakiwa yatumike, fedha hizo zitumike kwa walengwa, kwa yale miradi ambayo imekusudiwa na si vinginevyo. Tuna wajibu mkubwa wa kufuatilia wadi zetu. Suala la mahitaji ya msingi, huduma za jamii ni muhimu kulifuatilia kwa vitendo.
Mapema msaidizi maalum wa mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo ya Mwalimu Nyerere, Galus Abedi, amesema maendeleo kwa wananchi hutolewa kwa kuboresha huduma za kijamii kwa kuanzia ngazi ya wadi. Hivyo madiwani hao wana wajibu mkubwa wa kusimamia ndani ya maeneo yao.
Chakula, kilimo, mazao ya biashara, kilimo miti, tupate matunda. Tukitekeleza haya, migogoro kati yetu haitakuwa. Hujui kinachotakiwa kufanya. Kwa hiyo lazima tujitahidi kujua kinachotakiwa kufanya.
Naye mrajisi wa jumuiya zisizo za kiserikali Zanzibar, Ahmed Khalid Abdalla, amesema upatikanaji wa maendeleo yanayoendana sambamba na udumishaji wa amani na mashirikiano ya pamoja.
Ikiwa hatuwapi maendeleo, wataanza kulalamika. Kwa hiyo tuna wajibu huo kufahamu kwamba tunadumisha amani, tunadumisha umoja, mshikamano, uhuru upo, maendeleo ni jambo ambalo litakuwa ni mtazamo huu.
Haki na amani ndio misingi ambayo inalinda amani yetu, na hii ikitetewa ndio inatupelekea sisi kufikia katika maendeleo. Misingi hiyo ambayo inategemeana sana.
Baadhi ya madiwani hao wameshukuru taasisi hiyo ya Mwalimu Nyerere kwa mdahalo huo, kwani umewajengea uwezo mkubwa wa kutekeleza majukumu yao ndani ya wadi zao.
Kuja kutupa elimu hii inatufanya tuwe na uwezo mkubwa wa kuweza kutekeleza majukumu yetu ya baraza la mji na halmashauri zetu.
Keilan Juma Rashid, ZBC.
Ni taarifa za kitaifa, na kumbuka mtazamaji, taarifa yetu ya habari hii unaweza kuipata katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Twitter, Facebook na YouTube. Baada ya muda mfupi ni taarifa za kimataifa.
Hilo halina shaka, kwa sababu ndugu zetu, jamaa zetu, watoto wetu wako katika taasisi mbalimbali.
Lakini tukubaliane na moja tu, kwamba tutahakikisha haki inatendeka, hatutomwonea mtu yoyote.
Niamkapo.